Tulikuja 2014 hapa. It has not been easy. Niambie 2014 ulikuwa standard what? Ulikuwa standard 6. Yeah, huyu anasema alikuwa standard 6. 5. Ulikuwa 4. Ulikuwa 2014.
Mwingine alikuwa nursery.
Au hata unatarajia unaweza enda katika chuo. So umeona hizo graduation yote tumeona tukiwa hapa. Tukiwaachilia wakikuja tukiachilia from 2014 tumepigana na mapepo, tumeweka kanisa watu wamekataa kuja, tumeweka hema mpya hapa, ilikuwa almost size ya hii kanisa. Mapepo yamekasirika, yamekuja na mapanga na visu, wamelipa mtu amekata hema lote, na ni hema mpya karibu la 500,000. Tukapigana na mapepo na manjini na wachawi, walikuwa na mapaka, ilikuwa ikienda hapa ikiongea, tukayafukuza, tukaambia hapa hatutoki. Wakasema hii kanisa inafungwa, hii kanisa haitafaulu hapa, huyu mchungaji tunaua. Lakini nikaua hiyo mapepo katika ulimwengu wa kiroho. Wakifikiria wananiua, naua katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. I say hallelujah. Ningekuwa mtu rahisi singekuwa hai. Wachungaji wamekuja hapa, makanisa yamefungwa from 2014. Nikiona wamekuja watu wako na madipli, na magari, wanaweka makrusedi, wanafanya vitu. Baada ya muda kidogo kinaumana. Wengine wanakuja hapa niwaombee. Wakati walikuja wakaniambia, tumekuja hapa, tunakuja kuteki muzi, tumekuja hapa bla bla bla, mimi niko na 1 2 3, wanakomboa, wanafanya kistructure within a very short time, mapepo inawafukuza. Long holiday ikifika hakuna mtu ako kanisa hata moja, maana nyinyi mnaenda makwenu, unawachwa hapo. Kama uzaitwa ndio utajua ya kwamba mwito ni nini. Haleluya. Na tumevumilia, tukaambia mapepo lazima tuchukue Ndagani kwa Yesu. And we are taking it by force in Jesus' mighty name. Haitakuwa rahisi. Haleluya. Siku moja nikatoka, nikikuja hapa nikakuta mmoja kaniambia, "Pastor, umekuwa wapi? Unajua mimi anahema, ndugu anahema. Unajua madhabahu ilikuwa pale na ilikuwa sasa tuko na lunch hour." Akaniambia, unajua baada ya lunch hour mimi nimestuka, nimekuta nilikuwa nikiomba pale, kijana akakuja na alikuwa hapa university, akatoa nguo zote akaachwa uchi mchana saa 8 analala kwa madhabahu hapa hapa, ilikuwa pale. Anaanza kufanya kama anatenda dhambi na yale madhabahu, so that kuconnect kanisa na mapepo ili tu alikuwa devil worship. Nikamuuliza, akaniambia mimi nilitetemeka nikashindwa, najaribu hata kupiga simu mkono haushiki simu, pasta nikupigie. Nikamwambia wewe, tumekuwa nawe hapa, si mungeenda kwa ile pepo mungekemea. Mimi akaniambia ametoka tu sasa ile umekuja, ningefika hata hiyo nguo ningekamata na kufunga na kuweka hapa, alafu nianze kukemea akiwa uchi. Haleluya! Na watu wakuje tuaibishe hiyo mapepo. Kwa hivyo haitakuwa rahisi. Praise the name of the living God. So tunaposema kuna mapepo inafanya kazi hapa, lazima ujue tuna mapepo na lazima tuyakamate na kuyashinda katika ulimwengu wa kiroho. Nyinyi mmekuza mchuzi, mnaona mambo imeenda hivi, tumepigana vita, tumelipa gharama, tumeomba, tumefunga. Praise the Lord.
Amen.
Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. Nikija siku moja nikakaa pale kwa stendi, wale wa bonda bonda, nakuta kijana hapo moja, anijui mimi ni pastor, akaambia mwenzake, mimi usiku nimestuka, nilikuwa hapa saa 7 nikingojea customer pale pale hapa, hii njia tunaingia hapo stage, lakini paka moja ametoka Malini, mwingine ametoka njia ya Mgoni, walipitia hapa, wakakutana hapo katikati, wakaongea mapaka, wakamuuliza wewe unatoka wapi? Akamwambia mimi nimetoka huku unatoka nini nchi Marini, kupitia hapo nimetoka kuloga watu huko, watu sahii wamelala usiku. Na yeye anamwambia na mimi naenda Mungoni, kuna wengine naenda kuloga huku wamelala. Kijana ako stage peke yake anaanza kuzikonyolea, anatetemeka. Hasa waliona mambo kama hayo. Na wewe unakaa hapa fua fua, maombi au kuji, kufunga au fungi, Kanisa hauna haja naye, hii mapepo itakuloga, utajikuta umecommit suicide katika chuo ama umejirusha kwa ngorofa kubwa pale, na ni mapepo imekusukuma. Hallelujah. Unasema hapa si momba hapa, we praise the Lord. Kama hautaomba na utakaa vizuri, na kuambia kuna hatari kwako, lakini ukikaa ndani ya Bwana hakuna pepo itakugusa katika jina la Yesu. Na ndiona tumeyafukuza kwa jina la Yesu Kristo, na tutaendelea kuyafukuza mpaka Yesu arudi, na hatuna mzaha na mapepo hapa katika jina la Yesu. Lazima wahame katika jina la Yesu. Na every time tunaomba 7 square kilometers radius, the presence of the Holy Ghost will be felt from this place in the mighty name of the Lord. Oh, no devil will be able to operate 7 square kilometers radius. Hakuna pepo, mchawi, mganga ataweza kuoperate katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu. Tunakamata huu mji by force, by fire, in Jesus' mighty name. Somebody shout hallelujah. That's why we are praying, we are fasting, we are seeking the Lord mpaka tunasema Lord, it is not over until you say it is over. Somebody shout amen. I say hallelujah. Na ndio unaona wapendwa, hapa si mahali pa kucheza, lazima umtumikie Bwana. Oh, hallelujah. Kama this far tumefika, tumeona Mungu na watu wakutarajia tufike hapa na kuambia tunaenda kukamata mji kwa ajili ya Yesu. We are winning 3,000 for Jesus here. We are building a church of 3,000 in Jesus' mighty name. A capital of 3,000, not a religion, taking people to heaven in the mighty name of the Lord. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu ya Bwana. Na mimi nasikia nabarikiwa. Hallelujah, enjoy. Hallelujah. Maana tukifika mbinguni tutalipwa. Wewe utalipwa nini? Tunakumbuka on Sunday na ninakuja hapo. Kuna mwizi, kuna Enoko na wengine. Na leo tutaleta wengine. Praise the Lord. Ukifika mbinguni utalipwa nini? Mwizi anaulizwa, wewe mbona ukafika hapa ulifanyia Mungu kitu gani? Hapana, nilikuwa nikiiba. Nilikuwa tu nikipiga watu ngeta. Nilikuwa tu nikiiba. Hakuna kitu ulifanyia Mungu? Hapana. Enoko anamwambia nimetembea na Bwana miaka 300. Elisha anamwambia vile nilifanya. Mary anatokea anamwambia vile nilimtumikia Bwana. Josefu anamwambia yale matatizo alipata akavumilia pale kumtumikia Bwana. Mwizi ana kitu chochote cha kusema pale mbinguni. Na wengi vile mnaenda mtakuwa na hiyo, Naomba msikuwe na hizo elements za wizi tukifika mbinguni, maana hakuna kitu utapokea. Wengine wakiwekwa kazi, wewe unaangalia. Ni kama hapa hausomi, siku ya graduation ikifika, wewe umekaa miaka 4 udanganya wazazi kule nasoma, wewe ni kupanda hapa kuteremka, unakula sausage pale, unakula mutula mahali pale, unapanda miaka 3 imeenda, kadi zinaenda, unazificha. Sasa wakikaribia wanakuja na nguo za graduation, unapotea. Wametoka Kisii na magari na mabasi, msichana wetu, kijana wetu, wakikuja hapa hawakuona. Na umezificha katika kule pavilion, unaangalia tu kule vile watu wanawekwa nini? Kazi. Hiyo ni ambassador of education, ambassador of this, ambassador of this, from this I command you, blah, blah, pigeni na maskari wako hapo na tarumbeta tu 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 tu, wakikungulaji. Wewe kule tu unaangalia. Hauna kitu, ulikuja mzaa. Hakuna kitu umetoka naye miaka hii, miaka 4 ama miaka 3. Na sisi tukifika mbinguni wengine watakuwa kule wanaangalia maombi hawakuji. Kanisa wanakuja kama kuna siafu. Kama kuna nini? Semeni siafu pande hii. Ukikuja unarumauma, unatoka, unaenda. Unaenda kufua nguo, unaenda kuangalia TV, unaenda kuchat, unaenda mambo mengine. Wale waliovumilia mpaka dakika ya mwisho Ukiwakuta mbinguni unaanza kulia, unaanza kuzihurumia. I pray that ya kwamba isifike hiyo kiwango kwako. Hallelujah. Ukifika mbinguni inakaa kama Stephen wakati alikuwa akikufa, and Jesus stood, anasema kwamba alipigwa mawe aliona mbingu imefunguka, akaona the Son of Man standing akingojea Susan. Naomba siku yako ya kutoka duniani, Yesu ndiye atasimama kama Suzana akikuambia karibu mwana yangu. Umevumilia vya kutosha kule Kenya, umevumilia vya kutosha pale kwenu, umenitumikia bila mzaha, umeomba, umefunga, umekaa maisha matakatifu, mwanangu karibu. Yesu mwenyewe anakukumbaza pale, anakubusu na kuambia welcome. Hallelujah. My faithful servant. Hallelujah. Wengine wanakuwa maana you can't guza Yesu. Yesu anatuma malaika. Malaika the junior, kama malaika kale kadogo. Kwenda amekufa hapo kule. Peleka yeye kule. Unakuta tu kwa mbinguni kule, unauliza Yesu anakanga wapi? Naambia wewe ni nani hapa? Mimi nilikuwa na ingiaga hivi hivi, sikuwa na mambo ya Mungu, lakini nilikuwa nimeokoka. Maybe hapa Yesu anapitanga. Kuna mmoja alipita huko mbinguni, akasema kwamba aliulizwa hivyo, akaambiwa na wale walikuwa hapa hiyo pale, kwa Yesu anapita. Tunaenda kwa Musa, tunafanya mambo yote, tunakuwa naye hapa kila wakati. Uliza mwenzako, wewe utakuwa mahali Yesu atakuwa anapitia hapo after miezi 6. Na hayuko kwenu, ako kule mbele. Amuza muona vizuri. Matendo yako ndio itafanya. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. Now. Nataka kuongea kile tulikuwa tuongea on Sunday. Tulikuwa tuongea walking in the Spirit, lakini nataka kuongea zaidi juu ya walking with God, because hiyo ndio kitu ya maana zaidi. Na tukaongea mambo kadha wa kadha pale wakati tulikuwa tukisema pale katika Genesis chapter 5 verse 21 24, kwa wale hawakuwa, au Enoch walked with God for 300 years. Na tukasema ya kwamba Enoch alikaa miaka 65 bila kutembea na Bwana. Alipozaliwa alikaa miaka 65, akapata kijana alikuwa anaitwa Metusela. Na wakati huo alipata Metusela, alitembea miaka 65. Hiyo miaka 65 he wasted. It was wasted according to the kingdom of God. Hakutembea na Bwana, ilikuwa ni miaka ilikuwa haina ufanisi. Ilikuwa ni miaka ambayo haina mazao, haina matunda. Na unajua baba wa Enoch alikuwa nani? Jared. Ongea na kanisa la Wagalatia katika Wagalatia 2 mstari wa 20 pale Paul anaongea na anasema ya kwamba the life that I live in the flesh, it is now not me now, but Christ liveth in me, because I have crucified flesh with Christ. Praise the Lord. So kutembea na Bwana lazima usulubishe huu mwili, lazima usulubishe hii mawazo, lazima usulubishe tabia zako na mienendo yako. Somebody say hallelujah. Hauwezi kuwa ya kwamba unatembea na Bwana na kuna mambo umening'inia naye ambayo yampendezi Bwana. Enoko alitembea na Bwana, maandiko inasema until he was no more. Praise the Lord. The more you begin this journey to walk with God, something katika ulimwengu wa kiroho kuna kubadilika. Unatembea naye mpaka unakuwa sio yeye, sio wewe tena. Kama wewe ni Mumeru, Mungu anatembea na wewe, unakuwa wewe si Mumeru tena. Hiyo ashira yako ya Umeru ya kukata watu inaisha, ya kukasirika inaisha, unakuwa si Mumeru. Wewe unakuwa sio Mumeru wa Njuri Ncheke, maana tunakaa saa ingine tunaokoka na tumefungwa na mamila yetu. Unasikia hapa ni Njuri Ncheke, unakuta mtu ako kanisani lakini ana tabia za Njuri Ncheke. Hiyo ni mapepo, hiyo tunaondoa kwa jina la Yesu.
Kama umetoka pande za pwani, wewe unasema ya kwamba nimeokoka, lakini uko na tabia za Wakaya. Unajua Wakaya, wazee Wakaya ndio wanatawala hiyo area. So kila wakati wewe, kila wakati uko kwa Wakaya. Tukienda kwa kule katika pande ya Kikuyu, wewe ni Mkikuyu, lakini wewe ni wa kiama kiama. Kila wakati mnaendaga kufanya kiama kiama hapa Nyeri. Hiyo lazima ukombolewe. Amen.
Amen.
Ukienda kule kwa Western wako na nini? Halo. Nakusaidia. Praise the Lord. Eh? Lazima tutoke kwa hizo. Tukienda kwa Jaluo lazima utoke huko. Kwa Samburu, kwa Wamasai lazima tutoke huko tukombolewe. Haleluya. Hata ukisimama ukiimba unasema nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikikukomboa inakukomboa kabisa. Somebody shout hallelujah. Na ndio sasa Enoko akatembea na Mungu akawa sio yeye tena. Sio yeye, anatembea na Kristo. My prayer is that from today, let's begin to walk with God. Desire to walk with God until you are no more.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are no more. There are some things we are clinging on. They will destroy your faith. Hallelujah. Na sitaki kudwell hapo sana. Ukiangalia katika Genesis 6 verse 9 pia kuna mtu alikuwa anaitwa Noah. Because tunaongea lazima kutembea na Bwana. Noah was a just man, perfect in his generation. Noah walked with God.
Amen.
The Bible says Noah was what? A just man. So you can see to walk with God, you must be what?
Just.
Just. You must be a just man. And not only just. Maandiko inasema 120. Read your Bibles. Someni Biblia zenu vizuri muangalie. Na baada ya miaka na wewe unahubiri katika ushirika moja ama unawitnessia watu watatu hapa just one week, unakuja hapa discuss sisi ni 10 hata milioni hatutaki. Haleluya. Sasa utakutana na watu kama hao, they discourage you. Kama wewe ni mtu wa kuwa discouraged easily, wewe usiingie mambo ya uokovu. Usiingie mambo ya kuhubiri. Noah alihubiri. Yeah. Na huyu mulete kwa praise and worship. Kuna sauti nzuri sana. Hallelujah. Oh. She is ready to wash huyu. Hallelujah. Mumlete by force. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen to me. Noah aliposema hivyo, maandiko inasema ukienda kwa hiyo ofisi, let people know you are born again. Ukienda mahali kwa hiyo shule, let people know you are born again. Mahali you are working, let the staff, let the people you are working with know you are born again. Let your boss know you are born again. Somebody shout hallelujah. Usiweke uokovu na ficha ficha huku ati kwa sababu boss ako hapo. Let him know that you are born again. One time I was niliajiriwa kitambo sana, miaka mingi, kwa company moja, na nilikuwa pale Meru Town, na ofisi ilikuwa hapo, na boss alikuwa na kuja na Range Rover, na mimi nilikuwa nakaa pale katika ofisi, na alikuwa akikunywa, na alikuwa pia akitumia, alikuwa anakunywa siku zile zile sigara zilikuwa ghali sana, zilikuwa zinaitwa Embassy. Siku hizi haziko. Ukiona nyakati hizo wale walikuwa wakikunywa Embassy ulikuwa unamuogopa Embassy. Samson ndiye anajua peke yake hapa. Hallelujah. So tukiwa pale katika ofisi na analetewa chai na niko pale na ninachukua masimu hapo. Mimi the first time nilienda pale niliambia kwamba I am born again. Na nikaenda kwake nikamwambia mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na nikaanza kumhubiria. Akaniambia si saa hii. Haleluya. Wewe tufanye kazi lakini si saa hii. Lakini nikamake sure nimemdunga mkuki, nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Shika hapa, nimechoka sasa.
So akitumia watu wengine kumnunulia sigara ya embassy ama kununua kitu kama ni pombe zile zilikuwa siku hizo za kifahari akae naye, mimi hakuwa akinituma.
Na make sure haisongi. Lakini
Maana alisema huyo ameokoka. Somebody shout hallelujah. Na nilikaa hapo mpaka nikaresign, nikamwambia sasa mimi ninasikia kuresign, Mungu ameniita, nataka kwenda kuhubiri. Akasema no, mimi nataka kuongezea mshahara. Sasa hivi tunataka kuongezea mshahara na wewe ndio unatoka kwa kazi. Nikamwambia hapana, mimi naenda, na nikaenda. Praise the Lord. So they knew, even the staff watu tulikuwa tunafanya nao walikuwa wakijua this man is born again. Kwa hivyo na wewe hapana ficha ficha uokovu. Be like Noah, he was perfect in his generation. He walked with God. Hallelujah. Si nikikutana nao ukipanda hapa na wanafunzi wengine ama uko na staff yako wale hawaza okoka, nasema hey, Bwana asifiwe. Nasema oh, salama sana pastor. Sasa ukisema salama hawajui kama umeokoka. Mimi kwa ofisi moja nikaambia mtu pale, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia jambo sana pastor. Jambo. Sasa maana staff hataki kufanya nini? Kuwakasirisha. Na anazificha, wajuangi kama ameokoka, anakuanga huko tu anazificha ficha. Na unaweza kuwa wapo unazificha fichanga tu. Tunakuja kukutimua mahali unazificha kwa jina la Yesu Kristo. I say hallelujah. Na ukiangalia katika when we are walking with God, Genesis 7 verse 1, then the Lord said to Noah, come into the ark and all your household, because I have seen that you are righteous before me in this generation. So you can see now God is calling Noah, anamwambia come now to this ark because I've seen you, you are righteous in this generation. When you are righteous in this generation, there are some things that God will call you for which you not call others to. Come on. Nasema saa ile Mungu ataona wewe ya kwamba ni mkamilifu, kuna vitu atakuitia aitii wengine, kuna interview atakupeleka apeleki wengine, kuna kiwango atakuinua ainui wengine. Mungu akiona you are righteous in this generation, kuna mambo atakupatia apatii wengine, kuna mahali atakupitishia apitishii wengine.
Mi si mrefu sana.
Because before you go, you are perfect. Akamwambia come kwa this ark because you may honor your righteousness before me in this generation. Can your righteousness speak before this generation? Hallelujah. Hallelujah. Now listen to me as you walk with God.
Pandisha juu tu.
Ukiangalia katika Genesis 18 verse 17. And the Lord said, shall I hide Abraham what I am about to do? This is God now. Anaziongeleshea mwenyewe.
Iko unstable, iko unstable.
Unaona, unapotembea na Bwana na unapopendeza Bwana, Mungu anaziongeleshanga mwenyewe. Kama sasa tunasemaga ziite kwa mkutano wewe mwenyewe. Anza kuziuliza, mbona hii mambo inatokea kwangu? Mbona hii mambo inatokezea katika maisha yangu? Unaziita kwa mkutano mwenyewe, unaziongelesha. Na katika hii Genesis 18, Mungu naye anaongea, anaziita kwa mkutano, anasema sasa kuna kitu nataka kufanya kule Sodom. Will I hide my servant Abraham what I am about to do? And then God anasema no, I must tell my servant what I am about to do. When you walk with God and you raise the level of you walking with God, there are some things that God will reveal to you, you will not reveal to others. There are some things that in God will make them clear to you, which you will not make clear to the others. Because he said, I will not hide Abraham what I'm about to do. There are some things Mungu akitaka kufanya kwa hii kanisa, he can hide others who are not right with him. But to you, God will reveal it to you.
Somebody shout hallelujah. There are some things in your family zinawakula, zinawaangamiza. And some of them they are not born again. Wengine wameokoka nyusu nyusu, ile nyusu mkate. Na Mungu akitaka kuuliza ni nani ambaye nitalifikiria hii kitu kwa hii familia, anaona it is only you. There are some things that God will make sure anakuja na kureveal. This family, it is heading in the wrong direction. Do 1, 2, 3. Pray for 2 days. Pray and fast for 3 days. Pray and fast for 7 days. Because after 3 years, I can see 3 tombs or 4 tombs in this family. So pray, don't tell them. So unaenda, unazifunga, unakata, unaharibu hiyo mapepo yote katika ulimwengu wa kiroho. Una save your family because Mungu amekurevealia hii mambo kwako kwa hii familia. Tuliona jana ile gari ilikuwa inatoka mazishi, personal car, Kisumu, wanatoka kuzika marafiki watu wa familia. Walipofika ni wapi? Walipofika pale nasahau sehemu hiyo, ndio ilikuwa headline katika news. 7 members of the family, they died, all of them. Kwa personal car. Waligonga basi na head on na wakaisha wote, na wametoka kwa mazishi. So that's why when you walk with God, Mungu atakurevealia mambo mengine he cannot reveal to others. Hallelujah. Even that when you go to these burials, ceremony burials na hizi maokezo za mawedding, ni vitu vya kuombea na kufunga, sio kuambia tunaenda Kericho, tunaenda Busia, tunaenda sijui kwa whatever, kwa hii, na mnaingia kwa gari, all of them. Kumbe mapepo inawaongozea kwa darasa gani, inaongozea kule Nakuru, inaongozea kule Salgaa, inaongozea iwamalize wote kama familia. Lakini wewe kama umeokoka unaomba na unafunga. Na hiyo safari kama inawezekana hata usikule kitu, unaenda mashakarabagozerekantaraba, mapepo madevil worshiper yakijaribu kuongeza hiyo gari, wanaona malaika, wanaona nguvu za Yesu zinawafukuza. Si unao ukifika East unakula ndizi, unakula miwa, unakula mandizi, ukifika kwa Kisii unakula hii, unaenda huku tumbo imekaa huku, umechafukua na tumbo, hauna wakati wa kuomba, mapepo inawaua kwa sababu ya kukula kwako, unakuwa glutton kwa njia.
Hallelujah.
Kuna area zingine unakataa kukula, utakula una celebrate, ukirudi unasema hallelujah. Ukifika mbinguni, the Lord says, have I hide Abraham that the thing which I do or what I'm about to do. Kuna mambo God will not hide from you. Semeni amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Unajua hii safari ni nzuri. Ni nzuri hii safari. Na unajua hiyo hata ukiangalia hiyo mambo Mungu ambaye anapoongea ya uhai, ni katika Amos 3. Anasema pia God will do absolutely nothing before he reveals it to his faithful servant. Mungu hatafanya kitu chochote kabla hajamfunulia mtumishi wake anayempenda. You are the servant of God. Hallelujah. Useme mimi kitu chochote mpaka nifunulie mtumishi wangu. Kuna vitu Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I say hallelujah. Na mimi ndio naomba ya kwamba tujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu hapa. Mungu tunaomba hapa, tunatembea na nguvu za Bwana mpaka Mungu anakuonyesha yule mtu ako pale, enda umwekee mkono. Kuna kitu kimemfunga, kuna maroho iko ndani yake. Unaenda pale unamwekea mkono katika jina la Yesu. You don't have to ask any permission. Unaenda pale maana umeongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea na nini? Na Bwana. Safari ya imani. Inua sauti.
Hallelujah. Listen to me. Genesis 19, verse 1 to 19. You can read at your own time. Indeed, your servant has found favor in your sight. Na ukiangalia, I can do anything. You see, I can do anything until you arrive there. This is when now God appeared to Abraham na anamwonyesha kile kitu kinaenda kutokea kule Sodom. Na sasa kuna mtu pale anaitwa his nephew, alikuwa anaitwa nani? Lot. Alikuwa pale na malaika wametokezea Lot, wamekuja kwake. Maana pale Sodom kulikuwa kuna mambo imeharibika zaidi, na neno la Mungu linasema ya kwamba malaika walikuja wakakaa Lot in form of men, akawapikia wakakaa na wao kule Sodom, which means malaika, kuna malaika wengine wanakujanga in form of men. Kuna makerubi na maserafi na hao wengine tunawaita nani? Haleluya. Kuna maserafi, makerubi na nini? Wow, tutakuja kusoma hiyo wakati mwingine. Lakini sikia hii. Hao wengine walipokuja walikuja in form of men. Alipowaona akawakaribisha kwake kule Sodom, na wakakaa wakafanya na wakakula. Lot akawafanyia mambo yote. Na walipoingia pale Sodom ilikuwa imechakaa dhambi. The spirit of homosexuality ilikuwa ndio dominate pale Sodom. Walipoingia, so the men of Sodom saw these men coming in, wakakuja kwa Lot wakamwambia, no, there are some men who came kwa nyumba yako. They wanted to break the door waingie. Lot akawapembeleza, tafadhali, hao ni wageni wangu, hao ni wageni wangu. So kuna kiwango kingine ukiomba, the angels can come to you in form of men. Unaweza kuwa unatembea hivi kwa njia, unaona mnaongea na mtu anadisappear. Unaweza kuwa ukiomba hapa, unaona kuna mwingine akiomba pale, wewe ukifungua macho au muone, ama mlikuwa mnakaa naye hapa au muone. Si mapepo. Kuna level unaweza ingia, unaanza kuona malaika. Amen. There is one of the church in South Korea. Na hii kanisa South Korea ya Pastor Yonggi Cho, pale they pray 24/7. Na there are even some brethren who came here, walitoka hapo wakaenda kwa hiyo kanisa, our bishop, they went there. Na walikuwa wakituambia wageni wakaenda kupelekwa katika mahoteli ya kulala. Walipokuja asubuhi, walimkuta pale alikuwa akisimama mashekerekatokozidika na ni yule. So alipoangalia huyu mtu aliona ya kwamba aliomba 24 hours. Nataka kufanana na wewe. Bila makora hamwezi omba. Bila worship hamwezi omba. Lazima mchaji tupeleke kwa chanja cha. Ni masimu ya mobile tuko naye chanja. Iko point 1, iko 2, iko 3. Sasa utaanza kuomba ikifika 8. Battery low. Sasa mabetri yenu ya maombi iko low. Ndio mnahitaji Peter akuje, mnahitaji Masemase akuje awachangamu. Let me tell you, when you encounter with God, you begin to walk with God. You don't need any chorus. You don't need any worship chorus. Unazicharge tu na unapiki katika ulimwengu wa kiroho. Huyu mtu walienda 24 hours non-stop. Praise the Lord. That's why they see angels. We see over dakika tano, sita. I want to see you angels. Angels what? Angels kuwatoa mbinguni si rahisi. Ambia mwenzako kutoa malaika mbinguni si rahisi. Wakuje hapa na maombi ya 30 minutes, ya 20 minutes, ya 1 hour. Kutoa toa President Ruto akuje hapa kwa ibada uone, na si malaika.
Kusikia sijui anga nini, lazima muandae, lazima sijui uende kwa security team ikuje iangalie kanisa yenu na vile muko, na ni mambo ya binadamu kumtoa kule, leave alone hata governor, hata president, hata governor kumtoa pale kwa ofisi ya kuja hapa kwa ibada. Utaona zile protocol zitawekwa hapa na unapewa mambo na masharti. Ni malaika unafikiria utamtoa mbinguni akuje hapa hivi na uombangi na ufungi. Mtingize, mwambie ni wewe naongea na wewe. Hallelujah. Hallelujah. Kutoa malaika mbinguni si kazi rahisi. Unasikia hiyo aliomba 24 hours non stop. Huyu wamechukuliwa, wameenda kwa hoteli, wameenda kula na wakamkuta hapo pale. I pray tunataka watu wa kaliba hiyo. Na ndio utaona Mungu akitembea katika maisha yake. Sasa walipoingia pale, let me ili tupate kwenda kwa hiyo sehemu nyingine.
Endea mbeba.
Wakasukuma ule mlango, wakamwambia no, we want to break this. Wakaanza kusukuma mlango, wakamwambia these men, we want them. Because the spirit was operating in Sodom and Gomorrah. That spirit ya Sodomites ilikuwa kuna wasichana lakini haitaki wanawake, inataka men, the spirit of Sodom. Maandiko inasema namna gani? Although hiyo nitauliza hata huyu mzee Lot hakufanya vizuri hapo. Haleluya. Anasema I have three girls. Were they three or two? Two. I have two girls in my house who have never met any man. And I want you to hear me clearly. Two girls, I have them. They have never met any man. Na wanamwambia no, I will give you these ladies. You can do with them whatever you want to do. Wanasema no. Now listen to me. Angalia these two girls, when other girls katika Sodom wameingia katika mambo ya immorality, still Mungu alikuwa na remnant wake, two girls katika Sodom. Wale walisema no, we will not do this. We will walk with God. We will love God. We will walk with righteousness. Waliamua kwa mioyo yao, mimi sitafanya hii dhambi ya usherati nikiwa hapa Sodoma, nitamuishia Bwana. They have never met any man. Hallelujah. Which means tunaweza kuwa in a generation kama hapa Ndagani immorality imeenda na still we have two girls hapa wanasema nitatembea maisha matakatifu hapa, sitatenda dhambi hapa, ninamtumikia Mungu wangu katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha upate the spirit ilikuwa kwa two these girls. Waliamua hata kama ni Sodoma. Niambie ni nani anayesema ya kwamba tunaweza pata virgin wawili Sodom and Gomorrah? Impossible kwa macho ya mwanadamu. Ni kama hapa mtu akwambia, hey, unajua mahali hapa kuna usherati, hey, kuna nini, kuna nini, hey, na kuna mtu hapa amemsimamia Yesu, anakaa maisha matakatifu. Wacha nikwambie, katika kila eneo Bwana ana remnant wake. Kuna wale wameamua nitamuishia Bwana. Kuna wale wamesema sitatenda dhambi. Hata tukitenda dhambi hapa wote. Kuna mmoja hapa anasema hata mkiniua sitafanya katika jina la Yesu. Hiyo ndio remnant wa Bwana tunataka. Somebody shout hallelujah. Lakini mzee huyu hakufanya vizuri. Anasema nipeane binti zangu. Niambie ati wewe upeane binti zako. Hallelujah. So tukifika mbinguni, that's our family failure. Pamoja, mbona wewe mzee unataka kupeana your daughters to these sodomites? How comes? Unajua sijui walinipraise, waliniambia. So we need men wale watasimama hata with their family values, waseme ya kwamba amuingie hapa. Wakati tu these angels waliona ya kwamba mzee amelemewa, walishika mzee kando, Lot, wakamwambia kuja wewe nyuma, kuja nini? Wakasimama mbele ya wale men walikuwa wanataka break out so that they can sodomize the angels, because the mpango wao, they wanted to sodomize who? The angels. Then the Bible says what? The angels wakashika Lot wakamweka nyuma, Maandiko inasema ya kwamba they blinded the men with blindness. The angels walichukua blindness, wakablind those men, wakawa vipofu. Hallelujah. Can you see when you walk with God how God will fight for you? Hallelujah. Can you see wakati unapotembea na Bwana vile Mungu anakupigania? Alichukua wale malaika walichukua nini? Upofu, wakawachapa naye. And the men wa Sodom wakawa blind, wakawa hawaoni mahali wanapitia. Ndio waliambia Loti, chukua kila kitu na mke wako na watoto wako, kimbieni katika mlima and you will not do anything mpaka ufike huko. When you walk with God, there are some things that God will not do until you reach your destination.
Amen.
Oh, hallelujah. I say hallelujah. And when you walk with God, kuna mapepo mengine you will blind them. You will blind them. Inakuja kuwataka, unasema I release the spirit of blindness in you, hamutaniona. Sema amen. Kuna mtu alivamiwa na wezi na wakakuja kwa room yake na bunduki, is a brother, na wakavunja kwa hii familia. Walipokuja, Roho wa Mungu anatembea na Mungu. Walikuwa wanasema wataingia kwa hii nyumba, warefu wasichana wake na wawavue na wapige risasi. Walipoingia pale, brother akasikia Roho wa Mungu akasema, hawezi, I release the spirit of blindness. Walipoingia hawakuwa wanaona kitu, wanasema macho imepotea, macho imepotea, wako na bunduki, macho imepotea, macho imepotea. Let me tell you, ukiwa na nguvu za Bwana, you can blind mapepo isikuone. Sema amen. Nasema sema amen. Ukitoka hapo unaenda Nairobi, ukifika mwe unasema mapepo yote ya ajali ya kukunywa watu madamu wanaposafiri, I blind you, nikipita msinione. Unaenda Nairobi unafanya shughuli zako na unarudi. Ukifika hapa unasema na wafungua sasa. Wakiona unasema ako wapi? Ako wapi? Hawakuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hiyo ndio maandiko inasema ya kwamba Lot, baada ya hiyo, baada ya hiyo, baada ya hiyo, baada ya hiyo, haleluya, maroho yale ilikuwa pale yote haikuwapata. Amen. Mungu akawapigania na akamwambia enda, na walipoenda wakaambiwa wasiangalie nyuma, wasiangalie nini nyuma. Mambo ya kuangalia nyuma, wapendwa, tuache. Mambo ya kubackslide, kurudi nyuma, kule tulitoka siku nzuri. Praise the Lord. Kule tulitoka siku nzuri. Ambia mwenzako mahali tulitoka siku nzuri. Mambo ya kuangalia nyuma tuachane naye. Yule alikataa kusikia hiyo, aliitwa ni nani? Ni mke wake wa Lot. Alipoangalia nyuma, wakati alisikia vile moto unalipuka kule Sodoma na Gomora, maandiko inasema kwamba aligeuka akawa nini? Chuma. Do you know even hiyo jiwe it is still there? Watalii wanaendanga kuliona pale, watu wanaenda kuona pale, maana aligeuka akawa nini? Jiwe la nini? La chuma, kwa sababu ya kuangalia nyuma. Na maandiko inasema ya kwamba aliambiwa ya kwamba hatutafanya kitu chochote mpaka ufike pale. There are some things when you walk with God, God will not allow them on your way. There are some sicknesses in your family. 3 verse 16. The men who were walking with God. This is Shadrach, Meshach, and Abednego. When they were thrown katika ule moto wa Nebukadnezar. Ukisoma katika 3:16, 19 kwenda huko, King anasema si mimi nilitupa watu watatu na naona mtu wa nne kule anakaa kama mwana wa Mungu. Na unapoangalia unaangalia pale unaona ya kwamba alitoa sheria akasema lazima mtu ainamie sanamu yake, na wakakataa these three Hebrews boys, na wakasema we will not bow down to a status. Na maandiko inasema yule mfalme akakasirika, akasema, wakaambia mfalme, let it be known unto you The people who walk with God wako na courageous, wako na nini? Ujasiri. In fact, ukisoma katika Proverbs, maandiko inasema the righteous are bold as lion. The right table neighbor, the righteous are bold as lion. Unaona vile lion anakuwa ukienda kule Masai Mara, hakuna mnyama anatisha nani? Simba anakuwa bold, hata akilala hivi ndogo akiingia hapo simba asuki. Na ndio unaona Mungu anajua the characteristic na zile material alitumia kuunda simba, na ndiye anatuunganisha na simba, anasema the ndani yako, maana umetoka katika the tribe of Judah kupitia the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Wakaambia mfalme, let it be known unto you. People wako na stand, people wako na msimamo. Na ndio katika in the book of James, the Bible says let your yes be and your no be no. Na hapo ndio wengi wameshindwa. Lazima uwe mtu wa msimamo. Ambia mwenzako lazima uwe mtu wa msimamo. Kijana nakuambia nitakuja kukula. Umeshindwa wengi hapa ni kusema no. Yes ndio mnasemanga sana. Yes, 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 yes. Hata unaongezea na ile kawimbo, let Jesus say yes. Huh? Let zifundishe no. Zifundishe nini? Uliza mwenzako zifundishe no. Anybody amefaulu katika maisha ya utakatifu ni mtu ambaye anasemanga no. Hallelujah. Wakaambia mfalme, let it be known unto you. Hata ukiweka huu moto mara saba, hatuinamii nini sanamu yako. They were ready to die for Christ. They were ready to suffer the consequence. Walijua kile kitatokea, lakini wakasema no. Akawachukua akawatupa pale ndani. Katika ule moto walikuwa wanashangilia, walikuwa wakisherehekea. Wale waliwatupa walilapwa na moto, lakini hao wakiwa ndani ya moto walikuwa wakiimba pale katika moto, Shangilia Yesu, Sangwe haleluya, sangwe. Yani they were celebrating Jesus wakiwa pale. Na alipoangalia akaona ya kwamba kuna watu wangapi nilitupa pale? Watatu. Lakini kuna mtu wa nne anakaa kama the son of God. Akaangalia akasema watolewe. Na nikikuulizia wale ambao wasomaji wa Biblia, Yesu alikuwa amezaliwa wakati huo? Bado hakuwa amezaliwa. Lakini Nebukadneza anaangalia anasema aliye ndani huko wa nne anakaa kama the son of God. Which means Yesu alipendezwa na wao akiwa mbinguni, akakuja kabla ya wakati wake wa kuzaliwa. Amen. Nakumbuka ndiye alikuwa anaambia the Pharisees and the Sadducees that ya kwamba before Abraham was, I am. Na unamuuliza wewe ni kijana wa miaka 30, tunajua baba yako na tunajua mama yako na ndugu zako na dada zako, mbona unasema ulikuwa? Anasema before Abraham was, I am. Yesu alikuwa pale, akakuja kabla ya wakati wake. Akakuja kwa sababu hao wamemdhihirishia ya kwamba kweli wamemtetea. Wapendwa, nataka tujue ya kwamba tusitumikie Mungu kwa sababu ya zile vitu tunapata. Sema hata nikikataa kupata 1 2 3, I will serve the Lord. Nikienda hiyo interview na nianguke, I will serve the Lord. Nikitafuta kazi na kose, nitakuja kanisani, nitakuwa ninaabudu na msifu Bwana. Tusikuone hapo umeenda interview, ulikuwa very fiery, umekuja umekunja mikono. Unaambiwa tuongoze katika worship. Leo siko na mood. Yaani kwa sababu ya kuanguka interview, ni kama baluni ilikuwa na pumzi ikadundwa na sindano na mapepo. Hata una mood kwa sababu umeanguka hii. Siku ile umeanguka ndio unapata kwanza ukuja kwanza usherekee, unaimba, unasema hallelujah, hallelujah, I pray you praise. Nilianguka kwa ile interview, unaibisha mapepo. Mungu akisikia.
Nikwambie, hata haitaisha, utaijua kazi ukiwa hapa. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. I say hallelujah. Wacha nimalizie na huu mmoja katika Daniel 6 verse 1, pia anaitwa Daniel aliingia katika the den of lion. Akaambia Nebukadneza, siingii pale. Daniel alikuwa akiomba mara ngapi kwa siku? Mara tatu. Akifungua dirisha yake akielekea wapi? Jerusalem. He prayed three times per day. Uliza mwenzako, wewe unaomba mara ngapi kwa siku? Muulize unaomba mara ngapi kwa siku? Na wacha ni make it iwe easier for you. Muulize Muislamu yule ambaye anasema wara kuba oh, akiongea Kiarabu anaombanga mara ngapi huyo Muislamu? Mara tano kwa siku. Hata nyinyi kuna student wako hapa, kuna wengine wako Waislamu hapa, hata msikiti uko hapa Chuka Town, wanaombanga mara ngapi kwa siku? Tano. Muislamu at least anaomba mara tano. Ndio unaona wanaomba saa 4, wanaomba saa 7, saa sijui saa 10, saa ngapi, mpaka mara tano kwa siku, kwa siku. Muulize wewe umeokoka? Muulize wewe na Muislamu ni nani anapaswa kuomba zaidi? Wewe hata kutoka kwa kitanda ni kupiga milengeti, chui ingine inaanguka huko, unaenda kukula ile ugali na chai, unakimbia kanisa ama unaenda mahali kwa kazi ama unaenda kwa masomo yako, au uombi. Ukienda huko una mapepo inakupeperusha vile inataka, maana hauna time. Ukienda kwa kazi the same, umechoka. Ukikuja jioni umechoka. Mahali utaziwekelea utazikuta ni saa 8 ama saa 6 usiku ama saa 5 ndio unaamuka kwa kiti uende kwa kitanda au kuomba. Kwa nini hautalala ukiona nyani ikiruka kwa kichwa yako? Eh? Muulize kwa nini hautaota nyani ikiruka kwa kichwa yako iking'oa nywele yako, alafu unapiga nduru huko? Maana ni wewe umepea mapepo nafasi yako. Danieli alikuwa akiomba mara tatu na decree ikatolewa, lazima kila mtu ainamie, na akakataa, na ndio akatupwa katika nini? Shimo la nini? La simba. Na Mungu akiwa pale akafunga simba nini? Midomo. Let me tell you, when you walk with God and you are prayerful, mahali wengine wamepitiwa na wamekuliwa, wewe hautakuliwa. Maana aliingia pale, ile simba ilikuwa ndio pili, anailalia kwa kichwa yake, na Mungu akafunga midomo ya simba. They never touched Daniel. Baada ya hiyo mfalme akakuja asubuhi akamuuliza Daniel huko, akamwambia niko ulinitupa huku mfalme, sikuwa na shida. Akasema atolewe. Wale wali accuse Daniel kwa sababu ya kuomba wakatupwa huko. The Bible says that those lions overwhelmed them, overpowered them together with their children and everybody, na wakakuliwa na nini? Na simba. Lakini mahali Daniel alikuwa, Mungu alikuwa amefunga simba, haingekuguza. Ukitembea na Bwana, kuna mahali Mungu atakupelekea, kuna masimba wa kukula, Mungu atawafunga macho, hawatakuguza. Ukiwa wewe ni mtakatifu, hakuna pepo ya simba itakugusa. Lakini ukiwa wewe hauombi, haukai maisha matakatifu, si hata simba, hata kasungula, hata kapanya katakukula wewe. Hallelujah. Wachana na simba kama hauombi. Just my neighbor kule, eh? Kitambo kikubwa tulikuwa tunasoma na huyo mleli. Mimi kufika nyumbani naambiwa kwamba inzi fulani sijui ilipitia karibu na kwetu, ikapita ikamuuma hapa hapa kwa mdomo, hapa kwa mkono fulani, kupelekwa Kwa hospitali alikuwa amekufa. Fly inji. Ndio nikakwambia wachana na simba. Ukikataa kuomba hata fly itakuuma na tunasikia umekula na umeanguka na umeku. Halo, fly. Ambia mwenzako fly. Wachana na bee. Nyuki, wachana na ile iko na ukali. Nasema hii inzi inaturukaruka kwa vichwa vyetu hapa. Ukikataa kukaa vizuri, hiyo inaweza kuua. Lakini ukikaa vizuri, let me tell you, kwa jina la Yesu, hata umbu hii mosquito, ukikataa kuomba itakuuma na ukufe. Uambiwe sijui ni cerebral malaria, sijui ni nini, sijui ni nini, sijui ni nini. Madaktari wanajua, akina Kajoni wanajua hiyo mapepo ya hiyo inazifichanga kwa hiyo. Lakini ukiomba hata upelekwe kwa au tunaita simba na mandoo, mapepo haitakugusa katika jina la Yesu.